Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
General, lakini pia akanijulisha kuhusu msiba na pia nikaenda kule kijijini, nimewapa rambirambi zangu, lakini pia nimeongea na ndugu zenu pale. Lakini nikaona hiyo haitoshi kwa sababu walengwa wa tukio hili ni waendesha bodaboda. Kwa hiyo hata kama nitazungumza na wale msibani, kama sitawafuata nyinyi hapa mlipo, ili kuwahakikishieni kwamba serikali imeelewa, imesikia na itachukua hatua, haitakuwa imetosha. Kwa hiyo niko hapa kwanza kuwapeni pole kwa msiba, poleni sana.
Asante.
Lakini pili, kuwahakikishieni kwamba kwa kuwa mkuu wa mkoa nipo na tayari nimeshaanza kazi. Kwa hiyo nataka kuwahakikishieni kwamba mimi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara tutahakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa kina, kwa sababu tukio hili ni zaidi ya mara ya tatu linafanya nini? Linajitokeza. Usalama wa waendesha pikipiki ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa ninawajibika kusimamia usalama wenu, kusimamia usalama wa wananchi wote, kwa sababu ndiyo kazi ambayo Rais Samia amenileta hapa. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni ndugu zangu, ninajua mnayo malalamiko, mnayo manunguniko, lakini mniamini serikali, mniamini mimi mkuu wa mkoa. Jambo hili sio jepesi, tumejifunza mengi na uchunguzi unaendelea, na nimemwelekeza kamanda wa polisi kuhakikisha kwamba tunapambana na jambo hili hadi wanaohusika wakamatwe, ili matukio ya namna hii yasijitokeze tena. Kwa hiyo muiamini serikali yenu, na mimi nipo na namba yangu ya simu nitawaachia. Mnapohisi kwamba katika tukio hili kuna watu mnaowahisia, nyinyi mkitoa ushirikiano na sisi tukafanya kazi yetu, tutakomesha mambo haya ili kila mtu awe huru kufanya kazi yake. Serikali tunatambua kwamba kazi ya bodaboda ni ajira kama ajira nyingine, na ajira yoyote, jambo la mwanzo katika ajira hiyo kunahitajika usalama. Hamwezi kuwa huru nyie kuwaendesha watu usiku na mchana kama usalama wenu utakuwa hatarini. Kwa hiyo tunafahamu hilo na tutalichukulia jambo hili kwa umakini, lakini pia kwa umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi hapa leo sitakuwa na mengi ya kusema, lakini nikasema nisipite kule barabarani, nikaenda Musoma, lakini nyinyi walengwa wa jambo hili sijakutana na nyinyi. Ndio maana nikajua mko hapa hospitali, nikaamua kuwafuata hapa. Kwa hiyo poleni sana, na namba yangu nawaachia kunapojitokeza
Katika mkoa wako wa Mara, lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya kijiji cha Bisarie 2009 hadi 2019.
Sawa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na mimi pia naungana na katibu wa CCM. Unaonekana unatosha. Mimi nimesikia juzi wakati rais amekuteua umetoka kuwa mkuu wa wilaya akakupandisha kuwa mkuu wa mkoa. Na nimekuja kutibiwa, lakini baada ya kuona gari yako umekuja kuona hao bodaboda, nilikuwa sijajua kama ndio hao waliofiwa. Nimekuja nimekusikiliza. Mimi naomba tupeane ushirikiano. Mkoa wetu umekuwa na wingu zito la kuua watu kila siku. Tarehe 21 walivamia hapo kijijini kwetu, risasi zilipigwa, alikuja RPC, lakini baadaye akaja DCI. Kidogo ndio tukasikia wamekuteua kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi nadhani namba zako na mimi nimezichukua. Tupeane ushirikiano wa kutosha. Ukipokea simu ya Watanzania hawa ipokee. Kuna mtu mwingine anatoa namba ya simu, lakini hiyo namba ya simu anaona huyu simjui, hapokei. Mimi mkuu wa mkoa apokea namba ya simu.
Mimi napokea simu, ndio maana nimeitoa mwenyewe.
Mimi siogopi mtu, siajiriwi na mtu, siombi ajira. Mimi ukivuruga nitalipua kwa mama. Anayelipua anavuruga kwa mama. Wewe umekuja fanya kazi za Watanzania kama ulivyoteuliwa. Tushirikiane na wewe, tushirikiane na hao bodaboda. Hao vijana watashindwa kufanya kazi. Sasa mtu ana pikipiki anachinjwa ghafla tu kama ng'ombe ya kideri. Polisi wakamate watu kama watapatikana waliohusika na matukio ya mkuu wa mkoa. Mimi nadhani shindilia sawa sawa. Sisi tuko nyuma yako, tutashirikiana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu anafanya kazi sana. Amekuwa akizunguka kama wewe ulivyozunguka hivyo. Mimi naona wewe sio mkuu wa mkoa ukaa ofisini. Kwa kweli nimeanza kupongeza moja kwa moja, hata mama kama akija huku nitasema endelea na kazi yako vizuri mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mungu akubariki sana mkuu wetu.
Asante sana mwenyekiti mstaafu.
Karibu sana Bisarie.
Asante.
Ambao ndo nguvu kazi yetu katika kata yetu na katika vijiji vyetu. Natoa shukrani ya niaba kwa niaba ya mabodaboda hawa. Ni mkuu wa mkoa wa pekee sana kuguswa na sisi tulioko hapa, umetufuata mpaka hospitalini hapa ili kuja kuongea na vijana hawa, lakini pia kuungana nao katika masikitiko haya na machozi makubwa. Mheshimiwa, kwa ufupi tunakushukuru sana. Lakini Tunakukaribisha Kyanyari tuje tuungane na wewe kwa ajili ya mazishi.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Mimi nitakuja siku maalum kuzungumza na bodaboda, kusikiliza kero zao, lakini.